Tumewasha.
Ndugu wanahabari Global Group, tumewaita kuja kutangaza show kubwa itakayofanyika Dar Live siku ya Idi Pili. Ningependa nimkaribishe Harmonize ili aweze kuzungumza zaidi na zaidi juu ya show kubwa itakayofanyika siku ya Idi Pili pale Dar Live Mbagala za KM. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukurani kwa waandishi wa habari wote ambao wamekuja hapa, wamejitokeza hapa, vyombo vya habari tofauti tofauti. Hii inaonyesha kabisa kuwa ni kiasi gani vyombo vya habari Tanzania zina nia ya dhati na muziki au na sanaa yetu ya Kitanzania. Kuangalia kiasi gani tunaweza kuichukua hapa ilipo na kuipeleka sehemu nyingine. So ninawashukuru sana, lakini pia niwapongeze. Lakini pia niwashukuru kwa kukubali wito huu kuja hapa. Nadhani walikuwa wengi walikuwa hawajui au wengine pia hawajajua kiundani kwamba tumekuja ku announce kitu gani. So nichukue fursa hii kuwashukuru kwa sababu huenda mngeweza kukataa pia, lakini kwa namna moja ama nyingine kuona kiasi gani mnaweza kutusupport ndugu zenu, mkaona bora mje, kwa sababu naamini tulikuwa wengi tuna majukumu tofauti tofauti, lakini tumeamua kuyaacha na kuja kusupport. Nishukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kikubwa ambacho kimetukutanisha na hapa leo, WCB Wasafi ikishirikiana na Global Publishers tumeandaa show kubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine mimi tangu nianze career yangu ya kimuziki sijawahi kufanya show yangu rasmi Dar es Salaam. Tangu nianze muziki mwaka 2015 mpaka leo hii sijawahi kufanya show yangu rasmi Dar es Salaam. So tumeona kuwa ni wakati sahihi kabisa kwa sababu watu wa Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam ni kati ya watu ambao naweza nikasema ndio watu wa kwanza kujitoa kipaumbele na kutusupport kwa tunapotoa kazi zetu. Za kwanza wao ndio wa kwanza zinawafikia, ndio zinaendelea katika mikoa mingine na sehemu nyingine tofauti. So kwa kutambua hilo, tulikuwa tunatafuta mimi pamoja na management yangu, tulikuwa tunatafuta siku gani ambayo itakuwa ni rasmi kwa ajili ya wana Dar es Salaam. Tuwafanyie kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kama shukrani, kama kutoa shukrani. So nadhani muda na wakati umefika wa kurudisha zile fadhila ambazo wamekuwa wakizitoa muda mwingi sana. Lakini kwa namna moja ama nyingine haitakuwa tu show kama ambazo wanafanya show watu wengine, au sio kama tu show ambazo zinafanyika kila siku. Itakuwa show ya kihistoria, na show tumeipa jina Kusi Night. Kusi Night inamaanisha kuwa usiku wa kusini. Haina maana kuwa waliozaliwa kaskazini hawatakiwi kuwepo, hapana. Lakini tumeita Kusi Night kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kutakuwa na tamaduni za watu wa kusini sana, maanisha Mtwara, Songea, Lindi, sehemu nyingine za kusini. So kutakuwa na tamaduni, vikundi vya ngoma, kutakuwa na vitu vingi tofauti tofauti ambavyo huenda watu ambao wanatoka mikoa mingine hawavijui hivyo vitu, so wataweza kuvijua pale na kuviona pale. So nadhani wakati sahihi sasa kuambia itafanyika lini. Tumetarajia kufanya show tarehe 17 ambayo itakuwa ni Jumapili. Show itaanza mida ya saa 12 jioni mpaka tutakapotosheka sisi. Kutakuwa na list ya wasanii wengi tofauti tofauti, kama marafiki, kama ndugu ambao tunashirikiana nao watakuwepo pale kuhakikisha kuwa Kusi Night inapambika na inaenda vizuri.
Kwa stori zaidi za entertainment na exclusive interviews, don't miss Refresh on Wasafi TV saa 12 na nusu jioni Jumatatu mpaka Ijumaa.
Tumewasha.